Yes bwana, karibu M15 TV, karibu kwenye vitamin za soka. Hapa tunazungumzia soka. Yuko na Mikoe Kisugu ndani ya jiji la Arusha. Ni nadra sana kuona mtu hajavaa koti Arusha, lakini Kisugu kapiga zake jezi, mambo buruburu, na ukimwangalia kichwani anatoka jasho. Kisugu, kwema?
Kwema, na namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuanza safari jana mnamo saa 1 ya usiku kutoka katika tawi maarufu, tawi kubwa Tanzania, Mpira Pesa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia kwenye saa 3 ya asubuhi kwa maana kwamba ya leo. Cha kwanza ni kushukuru Mungu, lakini cha pili kuambia kwamba Tanzania hali ya hewa ya Arusha ni nzuri, jua linatoka, ziko propaganda nyingi
Ya sema kuna mvua sijui.
zinaenezwa kuona namna ambavyo watu wanachukua picha za zamani wanakwenda kuzituma kuwapa watu mashaka. Niwaambie tu wana Simba ambao wako mbali na Arusha, Arusha ni shwari kabisa, kijua kinatoka, hali ya hewa sio mbaya, hali ya hewa ni nzuri, na leo lazima kipigwe.
Leo lazima kipigwe.
Hakuna namna.
Hata ikishuka.
Sisi kama Simba tumejipanga kwamba leo lazima kipigwe.
Leo hiyo.
Na kwa nini tunalazimisha leo kipigwe? Tumechoka nenda rudi katika mechi yetu dhidi ya TRA.
Daladala ni nyingi.
Naamini kwamba mnakuwa na historia na mechi ya TRA. Mechi ya kwanza ilitakiwa tucheze Tabora. Kwa bahati mbaya kilitoka kilichotokea, mechi ikaahirishwa.
Sasa
Ikapangwa tarehe ya pili ikaenda kugongana na mechi za kimataifa, hataki kuwalaumu bodi ya ligi, ndio mambo ya mpira yalivyo.
pili
Mechi ya tatu tukarudi tena hapa Arusha. Tukatoa pesa zetu, mechi ikaahirishwa. Hii kwanza tumekuja na mwamba kutoka Mbinga, amenipa Frank Ndunguru, ameniambia mvua haiwezi kunyesha na leo lazima kipigwe.
kwa sababu ya mvua. Kumbe tayari una ramani nzima.
Leo lazima kipigwe, mwambieni Christina Mwagala hakuna namna na wala hakuna hoja ya kukimbia. Lakini kikubwa ni washukuru sana wana Arusha kwa namna ambavyo walivyopokea timu, kwa namna ambavyo walipokea mashabiki wenzao, kwa namna ambavyo walivyoendelea kutupa support. Inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri.
Leo Chobwedo nimearifiwa kwamba ameamka salama salmini, na jana alifanya mazoezi, amekula kwa wakati, na inasemekana usiku alivyolala hakuota ndoto nyingine yoyote. Alikuwa anaonekana tu akipiga vichwa na kunyosha hivi miguu, inaonyesha dalili ya magoli.
Hatukuja Arusha kwa ajili ya Chobwedo. Tumekuja Arusha kwa ajili ya TRA.
Sasa TRA ambayo ina Chobwedo.
Hatukuja kuchukua pointi 3 kwa Chobwedo. Tumekuja kuchukua pointi 3 kwa TRA. Na nimwambia kwamba tumejipanga kwa ajili ya TRA. Tunawaheshimu TRA, ni timu nzuri, ni timu ambayo inaonyesha upambanaji mkubwa kwenye ligi ya NBC. Lakini sisi tunaamini kila mwanadamu ameumbwa na kazi yake kwenye dunia. Mimi kazi yangu kutia maneno. Mimi kazi yangu carrying and forwarding.
Yeah.
Ndugu yangu pale kulia kazi yake kuuza nguo. TRA kazi yao kukusanya kodi, sio kucheza mpira. Wanasema siku zote TRA kazi yao kubwa watu import duty, excise duty, corridor levy, sio kucheza mpira.
Hayo ndo mambo yao.
TRA leo Simba waamue kunipanga mimi Chobwedo wafungi na TRA watufungi.
Ah, bwana we Kisugu. Kwa mazoezi yale ambayo anakuonyesha upete.
Madogo.
Yale ambayo anaposti upete.
Yes. Napiga yale mazoezi ndani ya wiki moja. Alafu watoto mama nana ananiambia mzee, pumzika kwanza una maandalizi, nani anaweza kutuzuia? Hatukuja kutalii Arusha. Arusha kweli tunakiri ni mji wa kitalii. Ni mji ambao una mandhari mazuri, una hali ya hewa ya kuvutia. Pana staili kabisa kama unapata muda kuja kutalii. Lakini tuambie wana Arusha, muda wa kutalii ukifika tutakuja Arusha kutalii. Lakini muda huu sio wa kutalii, muda huu kuja kutafuta point 3 dhidi ya TRA.
Mmefuata alama tatu.
Huu muda wa kuja kutafuta ubingwa wa ligi ya NBC. Ubingwa unaanzia leo Arusha. Ubingwa unaanzia leo Arusha. Leo ndo tunakwenda kufunga mdomo wa Christina Mwagala.
Leo hiyo.
Leo ni mechi ambayo tunakwenda kumtambulisha Christina Mwagala kwamba sio msemaji, kazi yake ni kuuza asali na duka lake Tabata.
Leo Christina kayatimba leo.
Yes.
Leo leo.
Na leo jioni
Ehe. Jioni ya leo.
Christina akifungwa na tunakwenda kumfunga.
Ehe. Ehe.
Nataka kumwambia Christina maneno haya.
Ehe.
Arejee kwa maneno ya kwanza Mungu anamwambia Adam. Adam, utakula kwa uchungu,
Utakula kwa jasho.
kwa jasho.
Sawa sawa.
Hawa
Atazaa kwa uchungu.
tunakwenda kugawa kazi leo.
Leo unaenda kumpelekea uchungu wa maana.
Hawa utazaa kwa uchungu. Haya maneno tunayageuza sasa. Kisugu anakwenda kumwambia nani? Christina.
Christina. Kwamba Christina.
Mimi nachokiamini mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa na ushindani, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba itapata matokeo. Yes.
Kisugu, wapinzani wenu Young Africans wanaonyesha kuendelea kuokota alama tofauti na jinsi ambavyo ilitarajiwa. Kwenu nyinyi pengine mchezo huu ni wa muhimu zaidi kuliko ambavyo walio wengi wanaotazamia. Maandalizi kucheza na TRA yamekaaje? Je, mnahisi kuna huo wepesi ambao unaozungumzia nyinyi kupata alama tatu mbele ya TRA ambao wametoka kugawa dozi huko kwa Singida mpaka benchi limevunjika vunjika?
Ninachokiamini kwa maneno ya msemaji, kwa sababu yeye ndio pati yake ya kusema, Ahmed Ally ametuambia kwamba mwalimu amefanya maandalizi mazuri na wachezaji wake. Lakini wacha mimi shabiki nizungumzie pati yetu kama mashabiki. Sisi mashabiki maandalizi yetu mazuri, na ndio maana tumetoka Dar es Salaam tumekuja wapi? Arusha. Na ndio maana tumekuta wana Arusha wamesupport timu na wameipokea timu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuseme upande wetu maandalizi yako vizuri na yako sawa sawa. Na tiketi zetu ziko mfukoni kwenda kufanyaje? Kuisupport timu yetu. Lakini naamini kwa namna ambavyo ninavyopitia kwenye akaunti za Simba, na hakika kwamba maandalizi kwenye timu yako vizuri, yako sawa sawa.
Kila kitu kiko fresh.
Kila kitu kiko sawa.
Unawahakikishia wana Simba leo ni burudani.
Inshallah. Naambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitihada ambazo tayari zimeshafanyika, Simba anakwenda kuchukua point 3 dhidi ya TRA. Tunaendelea kuwaheshimu kama moja ya timu ambayo inashiriki, lakini hatuendi kuogopa na kwenda kutupa point 3.
Bwana Kisugu, turejee mchezo wa jana. Pengine wewe ni mdau wa soka, tena mpenda soka mzuri mkubwa na maarufu. Performance ya Allan Okello, kuna namna ambavyo unaiona inaenda kuwa tishio kwa baadhi ya mawinga wa Simba kama Libasse Gueye na Anicet Oura?
Unajua leo wakati nateremka kwenye gari nilikutana na mama mmoja mwanajeshi, akawa amekaa kwenye gari. Yule mama akaniangalia sana usoni, akaniambia wewe sio Kisugu? Nikamwambia ndio mimi. Mbona ukiajua uko juu sana na kuona mrefu? Naambia mimi kweli mrefu, isipokuwa nategemea nani nilosimama naye. Kwa hiyo unaweza kuzungumza performance ya Okello iko juu, inategemea kakutana na nani. Mimi ningekuomba sana Jones kukupitia M15 TV tuzungumzie mpira, tusiwazungumzie Beka na Bakari.
Wao wanasema kwamba kwa sasa hamna mchezaji ambaye, hamna winga ambaye anamfikia Allan Okello.
Leo ingekuwa tathmini ya kweli inafanyika kwenye nchi ya uhakika, mechi za Simba ndio mechi zinazoongozwa kuangaliwa na Watanzania wengi na watu wa mpira wengi kuliko mechi nyingine yoyote.
Lakini hawajabisha. Wamekuja na hili la Okello.
Kwa hiyo leo unapotaka kuniambia ubora wa Okello, yawezekana ukaweza kumuona bora kutegemea na yule mtu ambaye aliyekutana naye.
Kwamba urefu ama ufupi unategemea na ulisimama naye.
Kwa hiyo ndio maana mimi mama anasema nilikuwa nakuona wewe mrefu, mfupi. Ambia hapana, inategemea nimesimama na nani. Na mimi kuna sehemu nikisimama naonekana mrefu na kuna sehemu nikisimama naonekana mfupi. Kwa hiyo unaweza ukajaji performance ya Okello ukaiona iko bora kutegemea namna ambavyo nani aliyokutana nao. Jana haikuwa mechi yenye hadhi ya ligi ya NBC, mechi yenye ubora ya ligi ya NBC, mechi inatuzama sana ligi ya NBC ni leo. Unapozungumza jana, ya nukuu maneno yangu ya msemaji muda si mrefu nilikuwa namsikia ndugu yangu Pasi Milioni au Simba Ulaya anasema jana kulikuwa hakuna mechi bali kulikuwa na Beka na Bakari. Sasa nimuongezee bwana Simba Ulaya, jana kulikuwa na Asha na Ashura.
Lakini imepigwa bonge la mechi.
Sawa, kwa mtazamo wako.
Wewe hujaona kama imepigwa bonge la mechi Kisugu?
Mechi ambayo matokeo yanajulikana shehe.
Wewe kumbe ulikuwa unajua?
Hivi kuna mwanadamu mwenye akili timamu yote alishindwa kutabiri mechi ya Yanga na Pamba Jiji? Ukimwona ana shida, nenda kamuulize mwalimu wa Pamba Jiji. Anasema kilichotokea mpaka hivi sasa sijui nini, wachezaji wangu wamekumbwa na nini. Hakusema kwamba wachezaji wangu wamezidiwa.
Wamekumbwa na nini?
Wamekumbwa na nini?
Pengine si aliweka mbinu ambazo zinaenda kuwazuia Yanga Afrika.
Kutianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo we kuibalange. Wandengereko wanasema kutianga tianga mpyo. Lazima kuna muda tuzungumze ukweli kwa maslahi mapana ya taifa hili. Leo hii tunapokwenda kusifia ligi yetu kwenye ubora, basi tuangalie ubora huu ulipatikana kwa namna gani ili tukuweka standard ubora uweze kufanyaje? Kuendelea. Kuna watu wanaamini pichi peke yake ilikwenda kutupa sisi ubora, lakini mimi naamini baada ya pichi kuna sehemu nyingine imekwenda kutengenezea ligi yetu kwa nini? Kwa bora.
Wewe ndugu yangu unajua mpira wa Tanzania kuna watu wanauharibu, wewe unajua. Wako wataalamu tumesikia wanalalamika, watu wanabeti kwenye mpira, wachezaji wanabeti kwenye mpira, makocha wanabeti kwenye mpira.
Game over.
Jana kuna mtu kafunga goli, mabeki wamesimama kama vile labda imamu na waumini wake nyuma. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Asante.